Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutaingia katika mlango mwingine, mlango ambao upo katika kitabu chetu hiki cha Muqaddimatul Jazariya cha Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Jazari Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Mlango wa leo ni babu raati, mlango unaozungumzia ahkamu raat. Na nyuma mlango uliopita tuligusia kidogo na tukasema kuwa hii raa ni katika herufi ambazo zina ahkamun khassa, zina hukumu special maalum kabisa, na leo ndo tutaona kwa uzuri zaidi Sheikh ametuletea katika mlango huu. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, waraqiqi raa idha ma kusirat, soma raa kwa tarqiqi, ifanye raa kwa wepesi. Idha ma kusirat, ikiwa ina kasra. Raa kama raa yenyewe ikiwa ina kasra isome kwa hali ya wepesi. Lakini pia akasema kadhaka ba'da alkasri haithu sakanat, lakini pia vile vile ikiwa raa ina sakna imetanguliwa na herufi ya kasra, kadhalika vile vile itie raa hiyo ifanye kuwa tarqiqi, ifanye kuwa nyepesi. Kwa hiyo tumeona vitu viwili hapa. Raa yenyewe kama yenyewe ikiwa ina kasra ina sifa ya wepesi, lakini raa ikiwa ina sakna ikatanguliwa nyuma na herufi yoyote ambayo ina kasra, raa itakuwa ni nyepesi. Lakini akatoa masharti mbele kwa kusema huo uwepesi utakuwepo, lakini kwa masharti haya yafuatayo. Akasema illam takun min qabli harfi isti'la, lakini kwa sharti mbele ya hiyo raa ambayo ina sakna imetanguliwa na kasra, mbele isije ikatokea herufi katika zile herufi za istila za kunyanyuka sauti, ambayo pia zina sifa nzito. Kwa hiyo kwa mfano raa ina sakna imetanguliwa na mbele kuna ina kasra nyuma, afu mbele ina herufi imetanguliwa na herufi za istila, hapo raa itakuwa na nini? Maanake raa hapo haitakuwa na wepesi, itakuwa ni nzito. Mfano inna rabbaka labil mirsad, unaona mir mimu raa ina sakna, nyuma imetangulia herufi yenye kasra ambayo ni mimu, lakini baada ya hii raa mbele yake mir sa kuna sadi. Sadi ni harfun min hurufi istilai, ni herufi katika herufi za istila. Sasa ikitokea kama hivi raa ina sakna, nyuma imetanguliwa na herufi ya kasra, kigezo kipo hapo cha kufanya wepesi, lakini ikatokea mbele kuna herufi ambayo ina sifa istila, basi hapo raa itatolewa katika hukumu ya kufanywa wepesi na itakuwa nzito. Kwa hiyo hapo utasoma inna rabbaka labil mirsad. Miru ra utaitamka kwa uzito, maana yake ulimi wako utauelekeza, utaupandisha kwa juu, ndipo itatoka ra ambayo yenye sifa nzito. Au kanat alkasratu laysat asla, akatoa pia sharti nyingine, au hiyo kasra ikawa sio ya asili, kasra ikawa sio ya asili, yani kasra ya hapo imezuka tu, sio ya asili. Mfano upo katika suratu Aljinni, suratu Aljinni mwishoni kule, aya imenitoka kidogo, lakini ngoja. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wa la rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allahi wa risalatihi wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idha ra'aw ma yu'adun fasayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Qul inna adriya qaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada. Hapa ndo mahallu shahid, illa man irtada. Hii nuni ina kasra, afu mbele kuna ra, ra ina sakna, lakini kasra ya nuni sio kasra ya asili. Kasra ya nuni ni kasra ambayo imezuka kwa sababu ya khaufan, ya kuogopea min iltiqai sakinaini, kutokea sakina mbili kukutana. Na katika Kiarabu ni haramu sakina mbili kukutana. Kwa hiyo ra ya hapa itachukua sifa ya uzito na sio yenye uwepesi, kwa sababu sharti limekosekana la kasra kuwa ya asili. Kasra ya hapa ambayo ipo katika nuni sio ya asili. Manirtada, kwa hiyo utasoma illa manirtada na sio illa manirtada, sio manirtada. Kisha shekhe akaendelea akasema walkhulfu fi firqin likasri yujadu, lakini tofauti ya maulama katika neno firqi likasri kwa kasra yujadu, tofauti ipo. Wapo ambao wanaosema ni nyepesi hii firqi, hii ra ya hapa nyepesi, na wengine wanasema nzito, na zote khilafu zao zina nguvu. Kwa hiyo mtu anaweza akasoma firqo, firqo, ulimi akaunyanyua, au firqi, ulimi akaushusha chini. Kisha mwisho akamalizia akasema wa akhfi takriran, na ficha takriri, usiondoshe katika ra, maana ra ina sifa ya takriri. Kwa hiyo ukiondosha itakuwa sasa ra umeifananisha kama lam. Kwa hiyo wa akhfi takriran, na ficha sifa ya takrir, idha tushaddadu, pindi pale ra itakapokuwa na shadda. Wa akhfi takriran, ficha takrir katika ra, idha tushaddadu, pindi pale ra itakavyokuwa na shadda. Kwa hiyo usiondoe, ukiondoa itakuwa ra hapo sifa yake umeiondoa, umeinyima sifa yake. Kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, sifa umeiondoa. Kwa hiyo takriri inabidi iwepo kidogo, usiondoe moja kwa moja. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Ila huna yakfi wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.